Kwa majina naitwa Simon Mbukwa. Mimi ni abiria ambaye nimekwama kituo cha Semike hiki. Kama mnavyoona hali halisi ya abiria wengine hapa. Toka asubuhi saa 2 tuko hapa. Lakini changamoto mimi kwa naomba tunishauri serikali wakae haraka kuliko kutukalisha sisi hapa. Na kama serikali ina magari ya kutusafirisha basi ije kwenye vituo hivi tusafirishe, kama bado hawataki kufika mwafaka na hawa watu. Na ushauri wangu mwingine, nataka wakae haraka walimaliza swala hili tutoke. Watu na familia zetu, nataka tukaone familia, tumetoka safari sehemu mbalimbali. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo tu, wakae wamalize mgogoro huu haraka sana, tutoke kwenye vituo. Yaani changamoto mvituoni sasa ni wapiga debe ndio wanakula hela. Changamoto no hapa ikisimama hapa. No ikisimama hapa nauli ni 10,000. Iliyotoka 4,000 toka Mbeya mpaka Tunduma sasa ni 10,000. Kwa hizi no anazosimama hapa.
Wengine tumebeba bidhaa tunaenda kuuza afu na jioni nitakuwa turudi. Kwa muda huu hapa tayari sasa tumeshasika, hatuwezi kuuza sasa hivi. Inatubidi sasa tulale na familia zinatakiwa tutoe hela za kula. Ndio hivyo tena. Tunabaki tena ndio hivyo tunateketeza na familia manake hapo. Familia huku njaa afu naenda kule na huwezi kurudi kwa sasa hivi kwa sababu muda umeenda, utauza saa ngapi? Na biashara ni asubuhi. Wanaokuja haya magari private IT wanakuambia 10,000 kwa 15,000 na wanataka wanaoenda Tunduma tu, kama hauna hauendi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu saizi alivyoanza kuja ndo kama saizi tunavyoenda kuingia kwenye hayo magari na kusafiri.
Jina naitwa Uswege Eli Mwakalambile, ni dereva Mbeya Tunduma. Madamu amekuja mkuu wa wilaya amemaliza kwa amani. Nafikiri tutaendeleza majukumu yetu ya usafirishaji kama kawaida. Sababu option kubwa ilikuwa ni kuingia stendi kuu, kutoka Tunduma kuingia stendi kuu, then tena kwenda airport. Lakini amekuja ameturuhusu, amesema hamna kuingia stendi kuu, tunanyosha moja kwa moja mpaka airport. Kwa hiyo sisi tuna amani na tunaendelea na huduma yetu kama kawaida.